Poa jirani. Nilikutafuta tafuta sana muda mrefu sikupati. Hatimaye leo nimekuitisha hapa, umekuja. Nashukuru kwanza kwa kuitika wito. Juu nilikuwa na jambo ambalo linatatiza sana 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 sana, sijui nikwambie kiasi gani. Na jambo lenyewe sio lingine, sio likubwa, isipokuwa tu ni hofu yangu kufikisha, lakini nikaona kama wewe nikikwambia labda utanifikishia. Bore rafiki yako Aimani, mimi kiukweli nampenda, nampenda sana, sijui nikwambie aje, nampenda kiasi kikubwa sana mpaka nimeshindwa kujizuia, lakini nawaza kumwambia kila tukiwa naye au nimeenda kuongea na dada yake pale, nashindwa kumwambia, nikasema itamfikia aje ajue kama nampenda, kitu kama hicho. Nikaona acha nipitie kwako juu wewe ni rafiki yake kipenzi, rafiki yake damu, labda utanifikishia.
Unajua dada, nikwambie kitu kimoja.
Na
Kwa kweli naona itakuwa ngumu hiyo. Kwa sababu Aimani jinsi anavyompenda Shumi, I say mapenzi yangu mwenyewe nimeshashindwa kuyaelewa.
Ndiyo anampenda, lakini Shumi yeye hana muda naye kwa sasa. Nakwambia juu najua Shumi yeye anataka kutafuta zake maisha, yuko busy na kutafuta gisi ya kwenda huko mjini kutafuta maisha, hana muda naye. Ndio maana nakwambia juu mimi huyo Shumi ni rafiki yangu sana. Ya, najua kama kwa sasa hana muda naye, ndio maana nimeamua nikutume umwambie juu mimi nimempenda toka zamani, sema tu nilikuwa naona na rafiki yangu nikashindwa
Sasa Barikisi, nikuulize swali kwanza. Wewe kweli unampenda Imani?
sana sana, kiasi kikubwa sana.
Unampenda kweli? Sasa.
Kusema nipate ujasiri hapa wa kukwambia, nilikuwa nimewaza sana.
Asante. Asante, ujumbe huu mimi nitamfikishia Imani, lakini jinsi ninavyomjua Imani, sidhani kama naweza kukubaliana naye.
Sasa na wewe mbona unanikata nguvu? Mimi nikajua utanisapoti nini? Sasa wewe ni rafiki yake.
Mimi ukata nguvu sijakata.
Sasa wewe unapenda rafiki yako au unapenda mtu ambaye hamjali, hana muda naye? Ndio unataka. Mimi nikajuta furahi juu mmepata mtu ambaye anampenda rafiki yako, lakini sasa naona haunisapoti na nivunja nguvu kiasi kikubwa sana.
Barikisi, nikusaidize kitu. Jambo lako hilo linanifurahisha sana. Tena sana. Sababu Aimani ameshakuwa chizi. Yaani yupo kama mtu ambaye hayupo. Midevu yake ulishaanza.
Nafahamu navyo.
Anaanza zeeka sababu ya yule mwanamke. Sasa wewe jambo lako nalisapoti. Nitajaribu jinsi yote na Imani atakubaliana na yeye.
Ndio utakuwa umefanya vizuri, maana navyoona itakuwa ngumu kidogo, kwa sababu kuna mambo ambayo nayaona nikiwa pale nini, kanyimbo akiimba na muimbia yule binti.
Amesharogwa ule, alishakuwa chizi. Lakini sasa umeshakuwa na mimi, usiwe na wasi. Nimeshakwambia masuala kama nayo. Tulia sasa, mimi nifanye kazi yangu. Lakini mama mnaangalia kwanza, wewe unapenda mtu ambaye hakupendi, sio tunapenda tuko hapa. Wewe unajua tu unaambia maneno kama unaambia eti unaniambia afu peke yangu yakae kwenye nafsi yangu eti unanipenda. Wala nakubaliana na wewe.
Acha vitu vyako, acha vitu vyako. Wewe tu nifikishie kwa rafiki yako, achana na wewe wengine eti mnanipenda Pia achana naye.
Lakini so Nimetoa tu mfano, nyinyi mnapenda penda watu wenye hawapendi, sisi tuko hapa.
Ni hatari, si unajua mapenzi ni upofu.
Kumbe hicho ndio ulichonitia hapa.
Ni kama kikohozi mapenzi. Yaani nimejikuta tu nimempenda.
Mrembo, utakuja kupenda jini.
Achana na hiyo, sema tu nashukuru sana kwa kuitika wito. Acha tu niende nyumbani, labda watanitajia. Unifikishie ujumbe na
Ujumbe tayari umeshafika hapa. Sekunde 5 tunafika ujumbe huu.
sawa. Nafikiri tutazidi sasa.
We wai. Wai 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 wai. Nyi watoto wazuri mnakuja kupenda watu hawapendi. Aimani vile vile anampenda Shumi ampendi. Mimi nitakupenda hapo utanipenda utakoma. Kama maraba.
Mzee, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya na wewe leo tuonane.
Naam. Mhm. Mm.
Kwa kweli nipita pita, lakini habari ni upepo mzee wangu.
Upepo?
Habari ni upepo na upepo hauna rangi.
Huu upepo wa kupita.
Naam, naam kabisa.
Ah, bwana unanitania bwana. Eh?
Duniani hakuna siri mzee wangu.
Eh.
Duniani hakuna siri.
Ndio.
Siri hiyo maana yake ni kwamba ule binti ambao wa Mzamrani mnakuwa mnasema tunachumbia pale.
Mm. Ndio.
Binti wa Mzamrani ule ambaye anaenda mjini kufanya kazi.
Ndio.
Kwa kweli ni kama mambo yenu yalifeli. Sababu pana kijana ambaye tokea huko Amerika mwenye pesa kama vile jalala, mwenye pesa kama vile bahari. Maanake njoo alishatia mguu katika ule binti. Inaonekana mambo yenu mzee wangu alifeli mzee wangu.
Eh bwana.
Naam.
Kwa kweli hata nimefeli wala sijafeli.
Naam. Naam.
Nataka nikuoneshe.
Naam.
Maana siwezi kukubali ule binti aende kwa mwingine mtu isipokuwa kwa mtoto wangu mimi.
Lakini mzee, maneno wewe unasema ni mazito sana. Bi maana unakusudia nini? Unakusudia nini mzee kufika katika maneno kama hayo?
Ninachotaka tafuta kuzungumza ni kwamba hawanijui.
Naam.
Mimi nishafika mbali, nishavuka mito na mito.
Mzee, maneno yako mazito sana. Japokuwa unasema katika fumbo, lakini maneno yako mazito sana mzee wangu. Angalia sana usije ukavuka mipaka. Na uangalie maneno yako haya yasije kumkosea Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo mzee wangu.
Nasikitika sana. Sikiliza nikwambie, kuliko aende kuolewa fasi nyingine, mimi mguu wangu natani unyanyue mguu huu, mguu wangu nao uona natani unyanyue mpaka ubwari.
Naam. Naam.
Mimi ndio nakwambia, natani ni unyanyue mguu wangu ubwari, alafu nikuoneshe hawezi kaolewa ingine fasi.
Mzee kabisa nakuomba. Mzee kabisa.
Hiyo ni kweli kabisa, sitakubali.
Mzee nisikilize mzee. Mzee wangu nisikilize. Punguza hasira kwanza. Lani shetani, mlani shetani kabisa, mtie bali shetani. Ya kwamba mzee wangu, hiyo nguvu unaamini ni nguvu ya giza, sio nguvu ya Mwenyezi Mungu. Haujui kana kwa ubwaru, kwa ujula yule mzee niko washo yule mzee.
Lazima nitumie nguvu za giza.
Mzee, kwa kweli,
lazima nitatumikisha iwe kwa udongo, iwe kwa juu, angani pote tapita.
Kumbuka mzee wangu Musa.
Siwezi kukubali.
Kumbuka Firauni mzee wangu. Firauni alikuwa anawaambia watu wake kama ni Mungu, lakini Mungu alimpiga fimbo na akaibika mbele ya watu wake. Sasa mzee wangu, wewe kaa tu chini, mlilie Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Machozi yako wewe ni bora sana kuliko kwenda kwa wachawi. Machozi yako wewe mzee wangu, ya kwamba kama uko na haki wewe, basi ule binti atarudia. Na kama uko na haki mzee wangu, ule binti ataibika na baba yake ataibika. Mzee wangu, mlilie Mwenyezi Mungu. Kwa kweli unafika mbali huko. Huko unakwenda huko ni njia ya shetani hiyo, njia ya giza, na njia ya giza haina nguvu kumshinda Mwenyezi Mungu mzee wangu. Usifanye hivyo mzee wangu. Kwa kweli usifanye hivyo, na kuhusia sana, usifanye hivyo mzee wangu.
Kwanza bro, tunashukuru kwa kuwa umetupokea vizuri.
Karibu, jisikie mko nyumbani. Hapa kwangu hakuna mtu ambaye anaweza kuwafanyia kitu kibaya, mimi kwa hapa.
Sawa sawa. Bro, tumekuja na mwenzangu hapa. Kuna maslahi madogo anataka kuongea na wewe.
Ah, okay, karibu. Niambie sasa.
Baba kaza moyo bana.
Fresh brother.
Kwanza mimi nikushukuru kwanza kwa kutupokea.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Hamna shida. So kitu kikubwa ndugu yangu ambacho kilituleta hapa si kingine. Najua Nyinyi ambao mmetuzidi hatua kwenye maisha, kuna namna nyingine ambao huaga mnatuchukulia poa bila kutarajia labda au kwa kukusudia.
Una maana gani?
Maana yangu ni ya kwamba ndio pesa yako inaweza kumnunua mtu kwa kumfanyisha kazi fulani, sawa, lakini kiukweli ndugu yangu, pesa yako haiwezi kununua mapenzi ya binadamu.
Okay. Bado sijakuelewa. Hebu funguka kwanza.
Mimi kitu ambacho kimenileta hasa, nisingoje kupita mbali, ni kwa sababu ya mchumba wangu Shumi.
Okay. Wewe na Shumi, unaona kama mnaendana?
Taratibu.
Eh? Unaona kama ni type yako Shumi?
Ni kweli unaweza kuona kwamba ni miujiza kuniona hali yangu na nikawa naongelea mwanamke mrembo mzuri kama yule. Ila ngoja nikwambie, kwa majina naitwa Ayman na Shumi ni mpenzi wangu wa toka kitambo, toka utotoni nimekomaa naye na
Aimani ndo nini?
Nakumbuka.
Bila kwenda mbali.
mpaka muda huu.
Nimeshakusikia. Je, wewe unapenda maisha yako? Eh? Unanijua mimi?
Bro msaidizi, huyo blaza anajipenda sana na mimi nampenda.
Unampenda.
Tunapenda maisha yetu.
Ndio maana ukamshindikiza wewe.
Maisha yetu tunapenda sisi.
Kiufupi ngoja nimjibu kidogo.
Mnayapenda.
Kiufupi kwa hivi, kama nimekaa hapa ni kwa sababu napenda maisha yangu.
Taratibu na wewe, taratibu. Sana.
Na maisha yangu si chochote nikiwa sina Shumi.
Kwanza sikiliza brother, msione kama nimewakaribisha hapa nyumbani kwangu. Msidai kwamba nyie ni watu ambao mnajipenda sana, umeona? Kwanza mi kuongelea jambo Shumi wewe, naona kama unanichoma. Umeona brother? Kwanza wewe, mbona hela zako tayari nimeshazilipa kila kitu, so unahitaji nini?
Asemaje?
Hela zako nimeshazilipa. Zile pesa nilisikia kwamba ulimulipia babangu mkwe. Umeona? Zile tayari nimeshazilipa.
Eh?
Sioni kwa nini mnakuja hapa kunisumbua.
Asemaje?
Niko nakwambia zile pesa nimeshazilipa, nilisikia kama ulimpa hela ukamsaidia babangu mkwe, mimi nilizirudisha zile pesa. Si milioni 2.5.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu.
Ngoja kwanza.
Sawa.
Ngoja kwanza. Baba, unasema tayari umeshatoa zile milioni 2?
Zile hela tayari zote nimeshalipa.
Una uhakika kweli umeshatoa? Unasikia huku mama? Eti mama, baba unafuata huku?
Mimi siona amekuja nini kufuata nini hapa nyumbani. Eh?
Naombeni mnisikilize, sawa? Mimi sijafuata pesa hapa. Sijapata pesa kabisa. Hivi kwa nini nyinyi watajiri ambao Mungu aliwapatia basi baraka ya kupata hela?
Taratibu, taratibu.
Ndugu yangu ngoja. Ngoja. Mungu alikupatia pesa, alikupa mali ambazo unazozitaka. Sasa kwa nini uninyang'anyi furaha yangu mimi pia mimi maskini wa Mungu?
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo.
Kweli, kweli. Kweli lakini
Umeona?
Shumi ndo furaha yangu na umaskini wangu wote ananipa raha, ananifanya nijizi tajiri hata kukuzidi wewe.
Kweli.
Wewe ni nani uje tu kuingia kwenye furaha yangu? Ndugu yangu hapo hapo kwenye maya yangu nakuomba kwenye maya penzi langu sitaki kabisa uniingilie.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo.
Unajua ni mangapi mimi nayapitia?
Waenga sikiliza, sikiliza.
Ndugu yangu nakuomba uniache. Nakuomba uniache.
Ishia hapo hapo.
Nakuomba uniache.
Brother.
Umenisindikiza, tulia sasa mimi nizungumze.
Kwa sasa kwa watu hapa.
Ushamaliza.
Ni kila kitu changu ninachokipata kidogo cha kuniendeleza nampatia Shumi
Eh?
Naelewa, nalijua
alizike.
Ishia hapo hapo.
hilo, nalijua. Punguza jaza kwanza mimi.
Kwanza wahenga wanasemaga hivi, mwenye hela ndo anakula nyama. Umeona? Kama una hela kwanza tulia.
Lakini pesa yako usifanye sababu ya kununua mapenzi yangu mimi.
Mimi nakuja kuja kulombana.
Mimi sina pesa yako tayari nimeshailipa. Wewe ndio wakupatie hela. Eh?
Ndugu yangu, nakuomba basi mwambie ule mpa hela yako akurudishie, unipatie mwanamke wangu basi please, nakuomba.
Anirudishie.
Nakuomba.
Ishia hapo. Kama unahitaji yule mwanamke yule nampenda kuliko chochote.
Nakuomba please.
Wewe nakuona kama chizi hapo.
Unamjua unayemzungumzia wewe?
Eh?
Unajua unayemzungumzia wewe?
Yule ni kila kitu kwangu, maisha yangu yule.
Eh? Ha!
Wewe. Wewe.
Eh?
Nakuomba urekebishe kauli zako. Kwa sababu unamzungumza wewe humjui.
Mikono.
Sawa?
Brother, kama unapenda maisha yako.
Ndugu yangu niache, niache. Umenisindikiza, niache nizungumze. Sitaki anipandishie hata kama niko kwenye nyumba yake. Sitaki anipandishie kauli kwa sababu ya mwanamke wangu.
Nilikuuliza mwanzo kama wewe unapenda maisha yako. Hata wazi nitakuja kukupoteza wewe.
Unajua nikwambie?
Mbavu.
Unajua nikwambie kitu? Kama unataka kupoteza maisha yangu,
Basi nichukue Shumi kwa sababu Shumi ndo pumzi yangu yule, Shumi ndo raha yangu, Shumi ndo chakula changu ambacho kinanipa raha, hata nisile chakula cha mzungu. Sasa wewe ni nani?
Sikiliza, sikiliza. Kama unataka kunijua mimi, endelea kumfuatilia Shumi. Ndio utakuja kunijua mimi nani.
Unahisi mimi nitakuogopa sababu ya pesa zako? Unahisi mimi nitakuogopa?
Eh?
Unahisi mimi nitakuogopa?
Malobi taratibu.
Tungekuwa utumizi tumetoka wapi sisi? Sisi ni wahuni, sisi ni wahuni wewe.
Na mimi tumetoka mbali. Kama mbali tumetoka, na mimi sijatoka mbali labda huko. Tumetoka lakini mbali kidogo huko usivamie.
Nimewapa karibu mkazidai kwamba nyie ni watu wazima hapa. Kumbe naona nyie ni chizi.
Shida yetu, shida yetu turudishie mwanamke wetu. Na kwa nirudishie Shumi wangu.
Kwanza nihesabie moja.
Hivi tunakosa wanawake hapa mjini, si mmejaa mpaka kuja kutuibia mwanamke wetu huku.
Sikiliza. Naomba potea. Sitaki kukuona. Out.
Ndugu yangu mimi madharau hata sipendi. Mimi kama nitatoka hapa ni kwa sababu nakuwa niambie hivi, kuanzia leo Shumi wako namkupa, nenda naye, furaha yako naikupa, nenda ukaenjoy na wewe upate raha ya maisha.
Na mimi nilikwambia hivi, kama unataka kuona hasira yangu, endelea kunifuatilia.
Basi niwie humu. Mimi niwie humu. Mimi hapa sitoki.
Wewe Malobi, kwenu hapo, wewe.
Mimi alipata sana mwanamke wangu. Mimi hapa sitoki.
Acha acha jamani bana.
Mimi hapa sitoki.
Twende nje kwanza.
Guys, wewe unapenda maisha yako.
Tunakwenda. Mimi napenda sana kuliko wewe.
Tangulia sasa. Alafu na yeye akufuate.
Wewe nifuate huko.
Mimi kama nataka kuondoka wewe ondoka. Mimi sitoki hapa bila Shumi.
Malobi.
Sasa hapa bila Shumi wangu mimi.
Sasa mzee wangu.
Hivi nitaishije?
Subiri sawa, najua Shumi nampenda.
Nitaishi ndugu yangu. Ah.
Na mzee, sawa sawa.
Umekuja kumtafuta hapa.
Umeshaijua. Jamani guys, angalia jinsi alivyo.
Ninapoteza maisha kwa sababu ya Shumi.
Braza. Mwende.
Mzee, najua hilo.
Out.
Baba mkazi.
Nalijua.
Acha kunipigia fujo. Out.
Kule ndani kwa watu hapa nakuona. Tunatoka mzee wangu.
Sikiliza brother, unapenda maisha yako.
Mimi salama, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Niwaone nje sasa hivi.
Mimi sasa hivi nakwenda nimesindikiza tu. Mimi roho napita hapa, napita mimi roho safi.
Fanya haraka, fanya haraka.
Mababa twende.
Sasa wewe vipi? Mbona unang'ang'ania kurusha? Get out, get out.
Mababa atakuya huko.
Twende, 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 twende. Sitaka hata kukuona.
Baba tunakwenda.
Kuya. Sikiliza guys. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Sawa, mimi naenda. Lakini ngoja nikwambie kitu.
Wendi.
Aliyekupatia na aliyeninyima mimi. Akisicho riziki hakiliki.
Unijue mimi. Wende ukaulize utakuja kunijua.
Ona baba, wewe siku nani chupiti kadi na wewe chupiti yako.
Stupid guys. Hey, get the fuck out. Fuck off.
Na wewe paka paka fyo fyo fyo.
Aiman alikuja hapo kufanya nini? Amekwambia nini? Oh. Aiman, au umejidanganya? Aiman.
Ai, mimi kafanya.
Okay. Subiri. Okay, nitakupigia baadaye.
Bana sio tena Aimani amefanya nini?
Sawa.
Huyo mpuuzi.
Eti Aiman ameenda kwa Jailan.
Ah? Kufanya nini sasa?
Sijui ameenda kusema nini, sijui kamwambia nini. Nashangaa kwani zile hela hawajazimpa?
Zile pesa zake nishampa, nilimpa babako amfikishie.
Sasa
Kwani babako hajampa na mimi nishazimkabidhi mikononi mwake.
kwa Jailan amefuata nini?
Mimi nashangaa huyu mjalana huyu ibilisi la nakumu.
Asa ameenda kumwambia maneno nini?
Ameenda kufanya nini kule? Eh?
Sielewi ameenda kufanya nini kule, amefika aje kule.
Anataka kuharibu mama. Watoto wanawake nawaambiaga kila siku, mwe mnatizama hata nafasi yenyewe ya kupenda. Kuna watu wengine hawapendeki, hawastahili, hawafai. Eh? Huyu si ibilisi huyu. Ibilisi wa miguu minne huyo. Ni zaidi hata ya ibilisi. Anataka kutuharibia mama. Eh? Huyo wa hivyo na shetani akimwona namuogopa namkimbia. Afu unaenda kujitupa eti ngo ni mpenzi wako.
Nataka kujua tu wameongea vitu gani, amemwambia nini. Utakutana ameenda kuchafua.
Ah, ameenda kuvuruga huyo kweli anikoseshe. Eh? Anikoseshe kufurahi msherehe ya mwanangu. Sikiliza nikwambie, wewe cha muhimu na cha kufanya ni wewe kumuuliza mchumba wako ameenda kufanya nini. Huyo laana tullahi ameenda kufanya nini? Eh?
Okay, nitakujulisha.
Ole wake nikutane ameharibu.
Nikutane amevuruga mambo, yamevurugika, ameenda ndivyo sivyo, atakiona cha moto. Hanijui, hajui moto wangu. Tamuonesha.